Mtazamaji wangu, leo hii natengeneza video yangu kutoka Nevada, Las Vegas nchini Marekani, ambapo nyuma yangu ni jengo la mwanabondia ama mwanandondi Floyd Mayweather. Na jambo ambalo nataka kuliongea siku ya leo ni kuhusiana na ufisadi ambao umebainika kufanyika katika mpango mzima wa maandalizi ya kuelekea kombe la dunia la FIFA mwaka 2022 nchini Qatar, ambapo inasemekana serikali ya Qatar imekuwa na dalili za kufanya ufisadi katika pesa ya ujenzi wa viwanja mbalimbali, lakini pia kukawa na taarifa kwamba huenda kuna baadhi ya matatizo ambayo yamejitokeza kutokana na wale wafanyakazi wa muda mfupi wa kulipwa katika viwanja hivyo. Kwa hiyo tuungane na Khadija Rajab Mtengule atueleze zaidi kuhusiana na taarifa hii, na kisha tutakuja kuzungumza mengine kuhusiana na taarifa hii.
Kombe la Dunia la FIFA nchini Qatar linaenda kuwa tukio kubwa la kihistoria, pengine kuliko matukio ya michuano hiyo yaliyotangulia. Waandaaji wa michuano hiyo wanasema viwanja vya kisasa vilivyojengwa vinatoa fursa ya kutazama mechi mbili kwa wakati mmoja kwenye uwanja mmoja kupitia teknolojia ya kisasa iliyotumika. Wakati huo huo, mashabiki watapata nafasi ya kuzifahamu tamaduni za nchi ya Qatar pamoja na kufurahia fuko zenye mandhari ya kuvutia. Michuano hiyo itafanyika katika viwanja 8, 7 kati ya hivyo vikiwa vipya kabisa na kimoja kikiwa kimefanyiwa marekebisho makubwa ili kuwa na muonekano wa kisasa. Maandalizi hayo makubwa yakiwa yanaendelea, baadhi ya vyombo vya habari vimeripoti ufisadi mkubwa katika matumizi ya pesa za ujenzi wa marekebisho ya viwanja vitakavyotumika katika michuano hiyo. Tangu Qatar ilipopata nafasi ya kuwa mwenyeji wa michuano hiyo mnamo mwezi Disemba mwaka 2010, serikali imekuwa ikifanya maboresho makubwa katika miundombinu yake ili kuweza kupokea na kuhudumia wageni takriban milioni 1.5 hapo mwakani. Hata hivyo, taarifa zilizotolewa kwa nyakati tofauti na baadhi ya viongozi wa serikali imedhihirisha kuwepo maswali mengi juu ya kiwango hasa kilichotumika kuandaa michuano hiyo. Makadirio ya awali ya ujenzi wa barabara, hoteli, maeneo ya mkusanyiko pamoja na viwanja vya michezo imeripotiwa kwamba kiwango halisi ni dola za Kimarekani bilioni 200 sawa na shilingi za Kitanzania trilioni 4 na bilioni 610. Kwa vyovyote vile, hicho ni kiwango cha juu sana kuliko kilichotumika kuandaa michuano ya kombe la dunia lililopita. Kama hiyo haitoshi, hivi karibuni mkuu wa mawasiliano wa kamati kuu inayoshughulikia maandalizi ya kombe la dunia, Fatma Al-Nuaimi, aliripoti kuwa ujenzi wa viwanja 8 umegharimu dola za Kimarekani bilioni 6.5. Lakini kiwango hicho kinatofautiana kabisa na kile kilichotajwa na katibu mkuu wa kamati hiyo, Hassan Al-Thawadi, ambaye alisema gharama za ujenzi wa viwanja hivyo ungegharimu kati ya dola za Kimarekani bilioni 8 mpaka 10. Aliyasema hayo mjini London mwaka 2016. Yote kwa yote, kinachosubiriwa hasa ni tamko rasmi la serikali kuthibitisha gharama halisi zilizotumika. Kwa ujumla, uwanja wa Al Bayt uliopo kilomita 40 kutoka mji mkuu wa Doha umegharimu dola za Kimarekani milioni 847. Ujenzi ulianza mwaka 2014. Uwanja huo utabeba mashabiki 60,000. Ulifunguliwa rasmi mwaka jana. Uwanja wa Lusail ulioko katika mji wa Lusail, kilomita 15 kutoka mji mkuu wa Doha, umegharimu dola za Kimarekani milioni 767. Ujenzi wake ulianza mwaka 2017. Utabeba mashabiki 80,000. Unatarajiwa kufunguliwa mwakani. Uwanja mwingine ni Ahmed bin Ali uliopo katika mji wa Ar-Rayyan, kilomita 18 kutoka mji wa Doha. Uwanja huo pia unajulikana kwa jina la Ar-Rayyan. Uwezo wake ni mashabiki 40,000. Umegharimu dola za Kimarekani milioni 360.
Ujenzi wake ulianza mwaka 2016 na kukamilika mwaka 2020. Uwanja wa Al Janub uko mji wa Al Wakra, kilomita 14 kutoka Doha. Uwanja huu una uwezo wa kuchukua mashabiki 40,000. Gharama ya ujenzi wake inakadiriwa kuwa euro milioni 587. Ujenzi wake ulianza mwaka 2014 na kukamilika mwaka 2019. Katika uwanja huu ndimo inatarajiwa kuchezwa fainali ya kombe la dunia mwakani tarehe 18 Disemba. Viwanja vingine ni kama tulivyoelezea katika video zilizotangulia. Lakini kwa upande wa gharama, uwanja wa Education Center umegharimu dola za Kimarekani milioni 700. Ujenzi wake ulianza mwaka 2016 na kukamilika mwaka 2020. Uwezo wake ni kuchukua mashabiki 40,000. Uwanja mwingine ni Ras Abu Aboud, upo kilomita 4 kutoka katikati ya mji wa Doha. Gharama za ujenzi wake hazikuripotiwa na serikali hadi sasa. Uwezo wake ni kuchukua mashabiki 40,000. Ujenzi wake ulianza mwaka 2017 na kumalizika mwaka 2021. Uwanja mwingine ni Khalifa International Stadium uliopo katika wilaya ya Baya mjini Doha, kilomita 8 kutoka katikati ya mji. Uwezo wake ni mashabiki 45,000. Gharama za ujenzi wake zilizoripotiwa zinatofautiana kati ya euro milioni 70 na euro milioni 280 au zaidi. Ujenzi wake ulianza mwaka 2014 na kukamilika mwaka 2017. Mwisho ni uwanja wa Al-Thumama uliopo katika wilaya ya Al-Thumama, kilomita 5 kutoka mji mkuu wa Doha. Uwezo wake pia ni kuchukua mashabiki 40,000. Gharama za ujenzi ni dola milioni 342.5. Ujenzi wake ulianza mwaka 2017 na kuzinduliwa rasmi mwaka 2021. Nikiwa Dar es Salaam, jina langu ni Khadija Rajab Mtengule.
Asante sana Khadija Rajab Mtengule kwa taarifa hiyo. Lakini pia mtazamaji wangu, nahisi hatuna la ziada kwa leo, na ninachokuomba ni kusubscribe katika Kasaisa TV, uweze kutoa pia maoni yako kama kuna jambo ambalo unaweza kuliongea kuhusiana na taarifa hii, ama kama una kitu unachotamani kukisema kutoka katika video zetu mbalimbali ambazo tunazitengeneza. Na nipo kwa ajili yako kukuletea mambo mengine mazuri zaidi. Bado tunayo ya kutosha kuelekea kombe la dunia mwaka 2022 nchini Qatar. Jina langu ni Twalha Abbas Kasaisa. Asante na kwa heri.